Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjaalie shekhe wetu umri wenye baraka na ampanue kifua chake aweze kutufanyia kazi anayotufanyia kila siku insha Allah. Baada ya hapo tunarudi sasa kwenye zoezi letu lili la kawaida lili, lakini sasa leo kina baba mkiingilia kati mimi nitawashangaa, lakini ndio hivyo nitawashangaa. Lakini kabla sijaanza, tukumbuke kwamba tunachokifanya hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kukifanya. Anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, falyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, mwenye kujaliwa uwezo nafasi, basi atoe kutokana na nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, na yule ambaye Mwenyezi Mungu kamkadiria riziki yake basi atoe kutokana na alivyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo mwenye uwezo wa juu atatoa kwa nafasi yake, na yule ambaye kama mimi na wewe basi tutatoa kutokana na ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Pia aya haikuishia hapo. Mwenyezi Mungu akasema sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, mkiwa mnafanya hii kazi, mwenye uwezo kwa uwezo wake, asiyekuwa na uwezo kwa jinsi alivyokadiriwa na Mwenyezi Mungu, baada ya hapo sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, baada ya hapo Mwenyezi Mungu atajalia juu ya kwenye magumu yale mlokuwa mkiyaona, basi yatakuwa mepesi. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkweli wa kusema, na Mwenyezi Mungu hageuzi, haiwi Mwenyezi Mungu kugeuza mambo yake, labda sisi wenyewe tugeuke. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, huwezi kukuta mambo aliyoyasema Mwenyezi Mungu yanakuja kinyume. Labda sisi tukienda kinyume ndio tutakuwa tumeyageuza, sio yeye. Kwa hivyo tuko tayari sasa hivi?
Naam.
Tuko tayari?
Inshallah.
Haya, inshallah. Hii pete nimepewa na mama kwamba maana mimi sina pesa sasa hivi ya kuchangia, lakini hii nenda kaiuze kwa Waislamu, kitakachopatikana kiingie wapi? Msikitini. Kwa hiyo imetolewa wapi? Imetolewa kwenye kidole hii hapa. Sasa mimi ninapenda aivae mamangu, nikishindwa nainunua mwenyewe namrudishia. Sawa? Haya, hii bwana shilingi 80,000. 80,000. 80,000.
100,000.
100,000. 100,000. 105,000. 105,000. 105,000. 105,000. 105,000. 105,000. 105,000. 110,000. 110,000. 110,000. 110,000.
Na 20.
120,000.
Sheikh Saidi hapa anatoa 180,000.
180,000. 130,000. Ya, nimekosea. 180,000.
Sallallahu ala Muhammad.
Nimekosea. Sallallahu alaihi wasallam.
Unajua nimepata kigugumizi, ulimi umegongana kwa ndani huko. 180,000. 180,000. Falyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati. 180,000.
Na 90.
190,000. 190,000. 190,000. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
190,000. Sallu ala nabi. 190,000. 190,000. 190,000. 190,000. Nikikosa taanza kunadi kanzo zangu, sinaziona hizo mpaka ziishe. Zikiisha nikiwaijia na bukta hapa, shauri yenu. Sallallahu ala Muhammad. Msilaumu, nitakuwa nimemaliza. Unajua kuna siku Abu Bakar radhiallahu anhu anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejifanyaje? Anamuona Jibril ameshuka, amejifunga shuka, kuiga alichokifanya nani? Abu Bakar ni Siddiq. Katoa katoa mpaka kaishiwa, ikabidi aazime nguo ya mkewe kwenda kumuona Mtume. Hao ndio walivyokuwa, ndio maana Uislamu umetufikia huku tuliko. Bila hivyo wangelikuwa na wao wanazificha kama sisi. Haki ya Mungu ungeishia huko huko Uislamu. Nani angehangaika? Sallallahu ala Muhammad. Alafu sisi watu wa Afrika ya Mashariki, sisi watu wa Afrika Mashariki tunatakiwa tumpende sana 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 Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mnajua kwa nini?
Naam.
اللهم صل عليه.
Mtume alivyokuwa akiwatuma masahaba kwenda kwenye nchi za mbali, walikuwa wakienda wawili, watatu, watano, lakini Afrika Mashariki masahaba 70
اللهم صل. صلوا على النبي، صلوا على النبي.
na binti yake mwenyewe, watoto wa ami zake, mjukuu wa kwanza wa Mtume kazaliwa Afrika, Abdullah. Leo sisi tunatakiwa tumpende sana sana, kwa sababu sisi alitupendelea. Jamani, 190,000 kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, 190,000. 190,000 mbili, 190,000 tunamaliza.
مبروك، تستاهل.
Takbir, takbir, takbir! Ndugu zangu, hii kazi kuna watu walijitolea, watu walijitoa maisha yao ili Uislamu utufikie huku tuliko. Sisi watu wa Afrika Mashariki tumeupata Uislamu, manake Uislamu umeingia Habash, sawa? Uislamu umeingia wapi? Habash, ambayo ni Ethiopia. Ethiopia iko Afrika ya Mashariki. Umeingia Habash Uislamu, Mtume hajahamia Madina. Watu wameshatamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, Mtume hajahamia wapi? Madina. Lakini watu wanafikiri kwamba hii dini ilikuja ikatufikia sisi kupitia kwa Waarabu waliokuwa wanakuja na biashara za papa, sio walivyokuwa wanatuambia kwenye historia. Sio kweli, sio kweli.
Naam.
Mtu anayeleta historia ya hivyo ni muongo. Mtume katuletea Uislamu direct sisi, sio kwamba bahati mbaya. Hivi ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kulindwa na Abu Talib, angeshindwa Abu Talib kumlinda mwanaye Jafar? Angeshindwa? Kaweza kumlinda Mtume asipate madhara, angeshindwa kumlinda mwanaye Jafar?
Lakini Jaafar alikuja Ethiopia, kaukabu shuhada. Huyo ndo sahaba ambaye shekhe wangu amemtaja hapa, kaukabu shuhada.